Ya mzee Hamisi Soda, we ni mchezaji wa zamani, mtu mwenye uzoefu mkubwa wa soka. Unadhani timu yetu ya taifa inakosa nini hatufanyi vizuri?
Mimi bwana ndugu mtangazaji, timu yetu ya taifa haijakosa kitu. Unajua michezo mara nyingi inakuwa ina matokeo matatu. Unaona? Kwa kweli wamejitahidi kadri ya uwezo wao, na tusikate tamaa kwa sababu hatujafuzu AFCON. Lakini kwa kweli timu ya taifa bado iko vizuri na bado tunahitaji kuboresha tu. Tuwatayarishe vijana. Timu ya taifa yetu sisi sasa hivi ni watu wazima ni wengi kusema ukweli. Wenzetu huko timu zao vijana wanachanganya vijana na wale watu wazima. Kwa sababu mpira mara nyingi bwana, asikwambie mtu, mpira ni stamina. Na mpira kisasa unajua una ufundi kuliko labda tuseme mpira zamani. Kwa sababu nikisema hivyo na maana gani? Sasa hivi wanafundishwa sana na makocha wengi. Unaona? Kukosa kushiriki AFCON mwaka huu tusilaumu sana, kwa sababu wachezaji ni wale wale, mastaa wetu ni wale wale, kwenye vilabu vyetu hivi tunawategemea wachezaji ni wale wale. Sasa kukosa AFCON kwa watu wa michezo wasisikie sana, kwa sababu hata hivyo tumejitahidi, tumefungwa mechi mbili, tumedraw, tumeshinda. Ndio matokeo ya mpira. Matokeo ya mpira kwa aina ya mpira yako aina tatu: ushindi, kudraw, kufungwa. Mimi nawashauri tu wasikate tamaa na wajitahidi kutayarisha vizazi vijavyo. Timu za vijana ziwekwe kipaumbele kwa manufaa ya baadaye. Nikiangalia kosa kubwa ni vilabu vyetu hivi kubwa au vilabu vyote vinacheza ligi kuu ndio vinasababisha sisi tuwe nyuma hivi kwenye michezo. Kwa sababu kanuni nadhani za TFF zimezungumza, kila klabu inayocheza ligi kuu lazima iwe na klabu B, yani under 20, under 17, na under 16. Sasa ukiangalia vyote vilabu labda na Yanga na Simba ndio wanajitahidi tu kuwa na under 20, under 15, under 17, lakini vilabu vinobaki vinakuwa havina vijana. Na hilo ndio kubwa tunashindwa sisi ku maintain, kuwaweka watu kwenye mfumo mzuri ambao tunaweza tukawa washindani wa ukweli.
Yes, kumekuwa na maoni tofauti juu ya wachezaji wa Tanzania wanaocheza professional nje. Wewe ulivyoona mchango wao ni mchango wa moja kwa moja unaonekana kwa macho?
Kwa hilo unajua wenzetu wachezaji wa kigeni wanapocheza huko kwenye timu zao huko walioajiriwa, na wakija timu ya taifa, kwa kweli bidii zinaonekana sio kubwa sana, kwa sababu sisi wenyewe tunawajua uchezaji wao toka wako hapa. Lakini sasa wakibadilika, wakitoka nje, wakirudi, sijui wanacheza wanaogopa kuumia, sijui wanacheza wanapewa shindikizo huko kwenye vilabu vyao wanapoajiliwa. Kwa kweli uchezaji wao unachangia sisi kufungwa au kutoshinda. Hawachezi kwa dhati kama wenzao au kama jinsi tunavyojua walipotoka nyumbani na wanapokwenda huko. Kwa sababu ukiangalia wakicheza nchi kwao huko kwenye nchi ya vilabu walioajiliwa, wanakuwa na bidii. Tena bidii ya ukweli, hawaogopi kuumia, hawaogopi. Lakini wakiitwa timu ya taifa kwa kweli hawachezi ile kidhati.
Labda hii inaweza ikawa inachangiwa na malipo wanaolipwa kwenye professional na huku kwenye timu ya taifa ambao kunahitaji kujitolea zaidi.
Hilo linaweza likawa sio sababu, kwa sababu Watanzania tuna mila zetu za kuzungumza. Kwanza uzalendo mbele. Ukizungumzia kulipwa kule unalipwa hela nyingi, sisi zinakutosheleza. Sasa kwa nini kwenye hela ndogo wanavyozungumzia kama labda wanapata kipato kidogo, si kwao nchi yao, bila nchi wao huko wangejulikana vipi? Hawana tu uzalendo, sio kwa sababu ya pesa ndogo au kwa sababu sijui huko anapewa hela nyingi, lakini uzalendo hawana wa kusema sasa hapa sisi twenda kule piga ua garagaza timu yetu kama tuifanye. Tunaona mfano kina Salah, Mohamed Salah si mchezaji mkubwa kuliko hata wachezaji hao wetu hawa. Kina Mane wakienda Senegal huko, si unaona wenzao wakiwa wameblow wao wanafanya bidii angalau watu wapate mabao.
Lakini wao kwa kweli huko wanafanya bidii, wakija kwetu Tanzania hawaonyeshi bidii kama kweli wazalendo.
Umegusa soka la vijana kama sehemu ya msingi. Mwalimu aliyoondolewa kwenye timu ya taifa alihusishwa kuleta vijana wengi. Nini mtizamo wako? Kwa hiyo sio sera pamoja, ni sera ya mwalimu au tufanyeje hapa?
Kuhusu hasa mimi